Tunastahili kumshukuru Mungu zaidi,
Ko bari bifuje kuba ngaha turi ntibashobore kuhagera
kwa maana ni wengi walitamani kuwa mahali ambapo tulipo, lakini hawakujaliwa neema kupafika.
ni benshi cyane,
Ni wengi zaidi,
kandi ntibyase ko bahagera kubera ari abanyabyaha gusumba twebwe.
na sio maana hawakupafika kwa maana wao ni wenye dhambi zaidi kutuzidi.
Jewe na wewe kuba tugihumeka umwuka w'abazima ni kubera ubuntu bw'Imana.
Mimi na wewe ikiwa tungali tunapumua pumzi ya uhai, ni neema kutoka Bwana.
Leo uno munsi dufise umunsi utandukanye n'iyindi,
Leo ni siku ambayo ni tofauti na zinginezo.
tugiye kumarana umwanya
Tunakwenda kuchukua muda
ku bintu by'ingenzi cyane,
kwa mambo ya maana sana,
ko burya kuvuga ijambo ry'Imana
kwa maana kutaja neno la Mungu
no kuyaga iby'Imana,
na kumshuhudia Mungu,
nk'uko abavuye gutera haleluya ngaho bavuye kubivuga, bigera ahantu habi cyane Satani,
jinsi wale ambao wanatoka kusema haleluya, inaenda na kufika mahali zaidi,
kuko buri teka Satani yamanezerwa nuko tuba mu byiwe kandi tukavuga ibyiwe gusa.
kwa maana shetani hafurahii wakati tunaposema maneno ya Mungu zaidi.
Iyo tuvuze iby'Imana rero biramubabaza cyane.
Wakati tunapozungumza maneno ya Mungu yanamkwaza zaidi.
Mu nyigisho tugiye gusangira muri kano kanya,
Katika mafundisho yale ambayo tunaenda kuchangia kwa muda huu,
mfite umushitsi.
nina mgeni.
Uwo mushitsi tugiye gufashanya kwigisha.
Huyo mgeni ndiye tutakayesaidizana kwa kufundisha.
Ntabatindiye, ahubwo reka ndamusabe agere ngaha kugira ngo aze dukomereze hamwe kumaramariza Satani hamwe.
Bila ukawia, nitamsihi akaribie mahali hapa ili tuendelee kumfezeresha shetani pamoja.
Sami, are you around here? There you go.
Amen.
God bless you so much. Sami ni umushitsi, sinzi ko aje ndi umushitsi we nuko ari we ari umushitsi wanje.
Samueli ni mgeni, sijui kama ninaweza kumweleza namna gani.
Nataka nimuombe. Okay, tutaendelea hivyo.
Basi tutaendelea hivyo.
Sami, karibu.
Karibu Samueli.
Haleluya.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Kera ubwo ntabwo ndi bwongere kwivuga, nta muntu utanzi hano.
Sijui kama naweza kujieleza kwa maana hakuna hata mmoja ambaye hanifahamu mahali hapa.
Abashitsi kera bamaze kubabwira izina ryanjye,
Kwa yule ambaye mgeni tayari wamesha kuambia jina langu,
ariko icyo atababwiye ni izina ryanjye rya kabiri, ariko kera yarivuze naryo.
lakini jina langu la pili ndio hakuambia, lakini naamini ya kwamba naye ameitaja.
Pasiteri agitangira amateraniro buri munsi buri munsi muzabe mwumva ahora avuga izina ryanjye rya kabiri.
Wakati wowote mchungaji anapoanza makutano, kila wakati nasikiaka anatajaka jina langu la pili.
Abatabikurikiranye nta kibazo, ni ubuntu bw'Imana.
Na wale ambao hawakuelewa ni neema ya Mungu.
Buri munsi muzabikurikirane, ahora avuga ni ubuntu bw'Imana, turiho ku buntu bw'Imana, ni ubuntu bw'Imana.
Mkiyafuata zaidi, anasema tuko tunaishi kwa neema ya Mungu.
Kera amazina yanjye yari yayarangije, ikindi atari yababwiye.
Ndiyo hayo majina yangu amewaambia kabla sijawaeleza.
Kera mukimara no kumbona muhita mubona status yanjye. Ndi umugabo, ndubatse, mfite umwana umwe, umugore umwe.
Mimi ni bwana ambaye nimejenga, nimeoa na nina mke na mtoto mmoja.
Imana yangiriye ubuntu kandi iracyagira ubundi buntu, kuko na yo nitwa ubuntu bw'Imana. Rero ndi ubuntu bw'Imana.
Bwana amenijalia neema tena naendelea kunijalia neema zaidi, kwa maana nami naitwa neema ya Bwana.
Uyu munsi rero Imana yanjye yangiriye ubuntu, mpagaze imbere yanyu kugira ngo twigane ijambo ry'Imana, twese twiga, turi kwigana ko naye ntabyo nzi, ariko nyine twese turafatanya kwiga, twese tumenye Ibyo Imana idushakaho.
Siku ya leo nimejaliwa neema ya kusimama mbele zenu ili tuzungumze pamoja neno la Mungu ili tujue ni nini Bwana anahitaji kwetu.
Naratekereje ndavuga gukomeza kuzatwiga iby'Aburahamu, ba Isaka, ba bose bo muri Bibiliya nyine ba kera, kandi tena dufite abandi bo tugomba kwigiraho muri iki gihe tugezemo kiruhije. So wenda ushobora kuvuga ngo aba kera ntabwo byari bikomeye cyane nk'ubu, ariko tena hari abandi dufite ubu kandi bari mu kibuga twese dukiniramo, kandi ubona babishobora, ukavuga se none kubera iki wowe utabishobora? So ndavuga rero reka noneho twigire kuri bo, banadusobanurire basi ukuntu babigenza kugira babashe kuba babishobora, twese tumenyere rimwe.
Nimeketi na kutafakari na kusema kwa nini tunaendelea kujifunza kwa wale ambao walitutangulia wa zamani, kwa Agano la Kale wa Abrahamu na wengineo, na kwa nini hatuwezi kamata hata kwa mfano kwa wale ambao wanaishi kwa siku za sasa, nasi tukaweza kukamata ama kuiga kwa wale ambao wanaishi kwa siku za sasa. Niliyafikiria na nikasema ni lazima tuyazungumzie.
So, naravuze rero nk'umuntu nzi, okay, natekereje kuba twakwigana ikintu cyo cyitwa ukwizera.
Nilifikiria nikasema inabidi tunaweza kutafakari kwa jambo ambalo linasema kuamini.
Kwizera ni ikintu kinini ku buryo mbese kuba wacyumva biragoranye, ariko kubera Imana irabikumvisha neza kandi ukaba wayizera. Kandi ukwizera ni mu nzira zigenda zitandukanye. Hari ukwizera abantu, kwizera ibyo mu isi no kwizera Imana.
Katika kutafakari kwa hiyo imani, imani ni kitu kigumu zaidi, sio rahisi kwa mtu kukielewa. Na nilipofikiria jambo hili, nilibidi ya kwamba tutafakari kwa jambo hili, kwa maana imani ni kitu kigumu. Kuna kumwamini Mungu, kuna kuamini watu ama vitu, na kuna kuamini ile imani ambayo inatoka ndani mwako.
Uyu munsi rero uyu munsi turiga ku bibazo natekereje ko nabaza pasiteri kugira adusobanurire, kubera okay, ni inshuro nyinshi njye ndivugeho ubwanjye, nawe wenda ufite aho wagiye ucika intege mu kibazo wari ufite, ugasanga wajya kumubwira ikibazo ufite kandi uzi ko n'ubundi kitashoboka, wowe nyine kera kwizera kwawe kwaheze, we wagenda kumubwira akabona ni ikintu cyoroshe, kandi akakubwira uburyo kiri bukemuke, ukabona uburyo ari kukubwira ukavuga ati ntabwo byashoboka, ntibyanabaho. So njyewe ndibwira kuri njyewe.
Kwa siku ya leo nitaenda kumuuliza mchungaji wetu maswali kupitia yale ambayo alikuwa akinisumbua muda baada ya siku kwa ajili ya imani, ili apate kutujibu ama kunijibu mimi, kwa maana nimechukua muda mrefu. Nawe labda una yale ambayo unajiuliza siku baada ya siku, ili upate kusaidiwa nawe vile vile.
So nateguye ibibazo bitanu ndibuze kumubaza,
Nimeandaa maswali matano yale ambayo nitakwenda kumuuliza.
ni byo nawe nitekereje ubwanjye kugira ngo ibyo nabonye ashobora kunsobanurira, hama nanjye nkagira aho nongera mu kwizera kwanjye.
Ni yale ambayo niliyatafakari mimi binafsi, niliwaza na nikasema nitamswali naye atanifasiria, inaweza kunitosha nafasi na kuniweka kwa nafasi nyingine katika imani yangu.
Icya mbere,
Ya kwanza
ubu ndagenda ndamubaza aradusobanurira, ndamenya nawe umenye, kandi ni byiza ko ibyo aradusobanurira nawe turi mu isi imwe, noneho si ugenda ngo ari mu Rwanda nangwa wenda ngo turi muri Amerika, twese turi ahantu hamwe hagoye. So kuba bishobora nawe wabishobora, kuko twese turi abantu.
nitakwenda kumswali naye atanijibu, labda na wewe unaweza kuyaweza na mwingine anayaweza, kwa maana sisi ni binadamu.
Icya mbere kiravuga ati ese niki kigutera kuguma ushikamye mu kwizera kwawe?
Swali la kwanza linasema ni kitu gani ambacho kinachokuweka kusimama imara katika imani yako?
Sami abajije ikibazo ati: Ni igiki gituma utadohoka uguma ushikamye ku kwizera?
Samia ameuliza kwamba ni kitu gani ambacho kinaacha usiregee lakini unaendelea kudumu katika imani.
Ikintu kintuma ntacika intege mu kwizera
Kitu ambacho kinaniacha nisiregee katika imani
ni uko Yesu akiri ku ngoma.
ni kwa maana Bwana yungali katika utawala.
Yesu ashimwe cyane.
Bwana asifiwe sana.
Igihe cyose uwadupfiriye ku musaraba atatangazo turabona rica kuri televiziyo yuko bamuciye umutwe, kwizera sinzova ko nzoguma ndamwizera kugeza,
Siku baada ya siku, kabla haijatoka tangazo kwamba yule ambaye nimemwamini ameshindwa na wamemkata kichwa, hiyo haiwezi acha mimi nitoke katika imani.
kuko niwe yavuze yuko abamwiyegetse ko bose atazokwigera bahemukira.
Kwa maana alisema wamtegemeao wote hata waacha kupata aibu.
Kubera rero inzi ko nizera umwana w'umuntu
Kwa maana najua jinsi siamini mwanadamu
nzovumwa,
nitatukanwa,
kandi ijambo ry'Imana niko ritwigisha ritubwira ngo uwizera umwana w'umuntu ngo avumwe.
na neno la Mungu linatuambia ya kwamba alaaniwe anayeamini binadamu.
Amen.
Amen.
Rero ukwizera kwanje sishobora kukuvaho kuko Umwami Yesu aracari ku ngoma, nzokwama ndamwizeye kugeza igihe azogarukira nkamubona ngahaje kudutwara.
Kwa hivyo imani yangu siwezi kuiacha, kwa maana yule ambaye nimemwamini angali mtawala, na nitamwamini hadi siku atakaponichukua.
Amen.
Amen.
Urazi iyo nibutse yuko aho ngeze ntahagejejwe n'ibikorwa nkora,
Unajua, ninapotafakari na kuona mahali ambapo nimefika sipafike kwa ajili ya matendo ninayoyatenda,
nkibuka ko aha ntahagejejwe n'ibikorwa mama na papa bakoze,
nikikumbuka kama nimefika mahali hapa ni kwa ajili ya matendo baba na mama wametenda,
ariko nkibuka ko aho ngeze ndahagejejwe n'igikorwa Yesu yakoze ku musaraba,
lakini najua ya kwamba mahali ambapo nimefika nimepafika kwa ajili ya tendo Yesu Kristo aliyotenda msalabani.
kubera urukundo rw'Imana,
Kwa ajili ya upendo wa Mungu,
bintuma naho byogenda gute ntashobora gutirimuka ngo ngire ahandi hantu ubwenge bwanje bwerekeza uretse agakiza ka Yesu Kristo.
kufika mahali ambapo ninafika haitanibidi nifike kiwango cha kufika kusema niende mahali akili zangu zinaponichukua, isipokuwa kwa ajili ya wokovu wa Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Twagenda ku cya kabiri kiravuga ati ese ni iki kigutera imbaraga muri wowe zo kuguma wizeye ko ibyakomereye imitima y'abandi kwizera ko bishoboka, wowe ukaguma wizeye ko byatinda ariko bikazashoboka?
Na swali la pili ni kwamba ni kitu gani kinachoacha ile ambayo imeacha wengine wanashindwa katika imani, lakini wewe unaendelea kukazana na unaamini ya kwamba hata ikawie yale ambayo ninayaamini, naamini ya kwamba siku tu kwa muda wa Bwana itawezekana.
Mu gitabo Nyibarwa Paulo yandikiye Abigalatiya igice cyaryo cya kabiri,
Katika kitabu ambacho Paulo aliwaandikia Wagalatia sura yake ya pili
umurongo wa 20,
kwa shairi lake la 20,
Bibiliya itubwira muri aya majambo
Biblia inatuambia katika hayo maneno,
ngo nabambanywe na Kristo
nimesulubishwa pamoja na Kristo,
ariko ndiho,
lakini nipo,
ngo nyamara si jewe nkiriho,
ikionekana kwamba mimi nipo hai,
Ni Kristo ari muri jewe.
Ni huyo Kristo ambaye anakuwa ndani mwangu.
Ibyo nkora byose
Niyatendayo yote
nkiriho muri uwo mubiri
nikingali katika mwili,
ndabikoreshwa no kwizera umwami, ndabikoreshwa no kwizera umwana w'Imana yankunze akanyigura.
nayatenda kwa ajili ya neema ya mwana wa Mungu ambaye amenipenda na kuninunua.
So Sami, nta handi imbaraga ndazivana uretse mu mwami wacu Yesu Kristo.
Hakuna mahali pengine natosha nguvu pasipokuwa katika Yesu Kristo.
Nta wundi ampa imbaraga nkoresha uretse Yesu Kristo.
Hakuna yule ambaye anipatia nguvu nazotumikisha bali ni Yesu Kristo.
Nta wundi amfasha kuzamuka imisozi uretse amaraso ya Yesu.
Hakuna yule ambaye ananiwezesha kupanda milima isipokuwa damu ya Yesu.
Nta handi hantu na hamwe, nta n'uwundi muntu n'umwe, nta n'ikindi kintu na kimwe no kubwira ngo cyangwa imbaraga cyangwa kizaziguhereza cyangwa kizihereza umumama cyangwa umupapa, uretse gusa umwami Yesu Kristo.
Hakuna mahali pengine ambapo naweza kusema kunaweza kuniongezea nguvu ama kumuongezea yule baba ama yule mama isipokuwa nguvu za Yesu Kristo.
Uyu impamvu ndamwizera cyane
Huyo inachosababisha namwamini zaidi
kandi impamvu ari nawe nkoresha,
na inayoacha yeye ananitumikisha,
nagiriwe ubuntu bwo gutegera inyigisho ziwe,
nimejaliwa neema ya kuelewa mafundisho yake.
nagiriwe ubuntu bwo kwigira ku buhamya cyangwa intahe abamwiguze bakamukurikira imbere guhera mu bwuzure bwa kera, uko bagiye bagenda n'ubuhamya bagiye baduhereza kubw'imirimo yiwe.
Ninaelekea kwa ushuhuda ama mashahidi wale ambao walimwamini na wakaendelea katika yale kutaka kwake.
Uwakiriye Yesu
Aliyempokea Yesu
akamwakira akamubamwo,
akampokea na kuwa ndani mwake,
nawe amubamwo.
nao akiwa ndani yake.
Ni ukuvuga ngo iyo wakiriye Yesu
Ni kusema wewe ambao umempokea Yesu anakuwa ndani mwako na wewe unakuwa ndani mwake.
akaba muri wewe, nawe uba muri we. Amen.
Amen.
Yesu rero ni umunyembaraga.
Yesu ni mwenye uwezo.
Igihe umufise
Wakati unaye,
uba ufise imbaraga.
unazo nguvu.
Ibyo ukora ntubikoresha imbaraga zawe.
Yale uyatendayo hauyatende kwa nguvu zako.
Wewe uri chombo,
Wewe ni kama vile kitu cha kutumia, uko chombo,
uri igikoresho, ariko ugukoresha
lakini yule anayekutumia ni yule ambaye anapatikana ndani mwako.
ni uri muri wewe. Uwo nawe ni Yesu, kandi yaradusezeranije.
Huyo ni Yesu. Tena amefanya agano na sisi,
Ivyo tubisanga mu buhamya Paul yatanze mu ibaruwa yandikiye Abaroma mu gice cy'umunani.
na hiyo tunayapata katika ushuhuda ambayo Paulo aliwaandikia Waroma katika sura yake ya 18.
Kubera ko ijambo ry'Imana ritubwira yuko Imana ari urukundo,
Kwa maana neno la Mungu linatuambia kwamba Mungu ni pendo
na Yesu nawe ni urukundo.
na Yesu naye ni upendo.
Kuko ijambo ry'Imana rivuga yuko wewe na se bose ari umuntu umwe.
Kwa maana neno la Mungu linasema yeye na babaye ni watu mmoja.
Ijambo ry'Imana rero ntiribesha.
Neno la Mungu halitudanganyi.
Muri iri baruwa Paul yandikiye Abaroma mu gice cy'umunani,
Katika hii barua ya Waroma ambayo Paulo aliwaandikia Waroma katika sura ya 18,
ari naho ukwizera kwanje kutigera gutirimuka na gatoya.
ndiyo maana imani yangu haiwezi kutikisika hata
Mu ntege nke ngira ngaha munsi y'iri juru,
katika udhaifu na madhaifu ninapitia hapa chini ya jua.
hari ikintu kiguma kinyambika inkomezi kimwe.
Kuna kile ambacho kinanitia nguvu siku baada ya siku.
Iyo nibutse yuko ijambo ry'Imana Paul yagejeje ku Baroma uhereye ku murongo wa 31, yarababwiye aravuga ati:
Katika kuanzia shairi lake la 31 aliwaambia hivi:
ko ibigoranye bigorana gutyo,
jinsi magumu yanavyoendelea hivyo,
tuvuge iki?
Tuseme nini?
Ati nimba Imana iri mu ruhande rwacu,
Kama Bwana yu upande wetu,
amen,
amen,
uwo turwanya ninde?
nani atakayekuwa mshindaji kwetu?
Ngo itimanye umwana wayo
Yule ambaye hakumwacha mwanawe
ikamutanga ku bwacu twese,
akamtoa kwa ajili yetu sisi sote,
izabura ite kutugabirira byose kuri we?
atakosaje kutugawia yote kwetu?
Ninde azorega abo Imana yatoranyije?
Nani atakayewashtaki wachaguliwa wa Bwana?
Mbe ni Imana, kandi ariyo ibatsindanishiriza?
Ni Mungu. Tena na yeye anayetushindania.
Ninde azobatsindisha?
Nani atakayewashindi?
Mbega ni Kristo Yesu,
Je, ni Kristo Yesu?
Kandi ari we yabapfiriye?
Tena ndiye yeye aliyekubali kufa.
Aravuga arenga ibintu ngo arongeraho aravuga ngo ibiruta yarazutse,
Aliongeza na kusema ya zaidi alifufuka,
ubungana iburyo bw'Imana.
na hivi yupo katika ufalme wa Mungu.
Ngo ikirengeye ibyo byose rero,
Na nasema na ya zaidi ya haya yote,
ngo abariko aradusengera umwanya wose.
yupo huko kwa kutuombea kila muda.
Amen.
Amen.
Arongera aravuga ngo ninde azodutandukanya n'urukundo rwa Kristo?
Anaongeza na kusema nani, ni nini itakayotutenganisha na upendo wa Mungu?
Mbe ngo ni amarushwa,
Je, ni shida?
ngo ni ibyago,
Je, ni matatizo?
ngo ni uguhanwa,
Je, ni kupigwa?
ngo ni inzara, ngo ni ukwambara ubusa,
Je, ni njaa? Ni uchi?
ngo ni ukuba ngo ni ukuba mwirinde,
Je, ni kuwa katika dhiki
canke ngo ni inkota?
ama ni upanga?
Amen.
Amen.
Ibi bintu byose biratubarira
Haya yote ambayo Biblia inatujulisha
ko igihe twakiriye Umwami Yesu,
jinsi tulivyompokea Yesu,
nta mpamvu, nta mvo n'imwe
hakuna sababu, hakuna hata moja
igomba gutuma ducika intege,
ile ambayo inaweza kuacha sisi tulegee,
kubera ibyo kaduciye intege byose
kwa maana yale ambayo angeweza kutulegeza yote Yesu ameafilia msalabani.
Yesu yabibambiwe ku musaraba. Aha rero imvura igwe,
Hapa sai mvua inyeshe, jua iwake,
izuba ryake, sindiko ndarekura
siwezi kuachilia
kandi sindiko ndacika intege, kuko undimwo
tena, siwezi kulegea, kwa maana anayekuwa ndani mwangu,
naho mba nasanzaye nsigaye ntaco ndi
hata nikiwa nimezimia nikabaki sina chochote, siko kitu katika hali ya kimwili,
mu buryo bw'umubiri, mu mpwemu andimwo mba mpagaze.
katika kiroho yumo ndani mwangu nikisimama,
Uwo rero sinshobora kuzokwigera ndamucikana intege na rimwe.
huyo siwezi hata kumlegea hata kamwe.
Amen.
Amen.
Ngaho naho nkura imbaraga.
Hapa ndipo natosha nguvu.
So, ikibazo cya gatatu kiravuga giti ese hari igihe runaka cyo gutegereza mu kwizera?
Subiramo ikibazo.
Ese hari igihe runaka cyo gutegereza mu kwizera? Mbese kuvuga ngo nimba wizeye ikintu nangwa se mbese mu kwizera kwawe wizeye ikintu ko kizaba, so, hari igihe runaka yuko nyine wagitegereza noneho cyaba gitinze nangwa se uri kubona mbese gisa nkaho giheze, so ukaba wacika intege.
Je, swali linasema kwamba je, kuna muda fulani ambayo unaweza kusubiria kwa ajili ya kile kitu ambacho umekiamini hata ifike kiwango ya kusema unaweza kulegea kwa kusubiria kile kitu ambacho umeamini?
Urazi iyo kugira ngo umuntu acike intege,
Unajua kwamba kusema mtu alegee,
Hanze gatoya. Kino kibazo cya gatatu gifite A na B. Ngo B ndakeka ushobora kuba bisubiriza rimwe, sinzi. Icya B iravuga ngo none ubigenza gute mu gihe utangiye gucika intege?
Na pia kinasema, je, utafanyaje ili usije ukaregee?
Ubwa mbere ijambo ry'Imana ritwigisha kwizera nk'uko watangiye ubivuga.
Neno la Mungu linatufundisha kuamini kama vile ulivyotangulia kusema.
Icyo rero nemera mu rugendo rwo kwizera
Kile ambacho nakubali katika safari ya imani
ni uko umuntu aba afise uwo yizera.
ni kwa maana mtu ana yule ambaye anaamini.
Twizera Imana.
Tunamwamini Mungu.
Amen.
Amen.
Imana rero iyo uyisabye iraguhereza. Ukimwomba Mungu anakupa. Amen.
Amen.
Gusa nkiri kuri aho ikintu nasangira n'itorero
Lakini nikitosha hapa neno la kuchangia pamoja na kanisa,
nuko Bibiliya itwigisha kwiga no kumenya gusaba.
kwa maana Biblia inatufundisha kujifunza na kujua kuomba.
Ukivuga ngo akenshi turasaba ntiduhabwe kubera ko tuba twasabye nabi.
Kwa maana Biblia inasema mnaomba lakini hamupati, kwa maana mnaomba vibaya.
Ariko iyo umwana asabye neza
Lakini wakati mtoto anapoomba vizuri anapewa.
arahabwa. Kandi gusaba kwiza
Tena kuomba vizuri ni kuomba na imani.
ni ugusaba wizeye. Abenshi turasaba mugabo tugasaba nta kwizera dufise,
Wengi tunajaribu kuomba lakini tunaomba pasipo imani.
tugashaka ngo hajya dusabiye habe ariho duca duherebwa nyene,
Tunataka mahali tunapoomba na papo hapo tupate.
kandi siko bigenda.
Tena sivyo yanavyokuwa.
Gusaba turasaba mugabo Imana iyo itwishyuye idusubiriza ayishakiye.
Tunaomba lakini Mungu anajibu kwa muda wake.
Amen.
Amen.
Kuko iravuga ngo nimunsaba mwizeye nzabaha.
Kwa maana Biblia inasema ombeni kwa imani nami nitawapa.
Ko ngo nta mwana azosaba umubyeyi we ifi ngo amuhe inzoka,
Kwa maana hakuna mtoto atakayemwomba mzazi wake samaki naye ampatie nyoka.
ngo ntazanamusaba umugati ngo amuhereze ibuye.
Hata muomba mkate naye ampe jiwe.
Gusaba rero ni uko tugomba ubwa mbere kumenya uwo dusaba, ko hari umubyeyi atanga kandi adatoranya ku butoni, aha uwumusabye wese.
Kuomba inabidi kujua kwamba tunamuomba mzazi naye hagawi kwa ubaguzi, lakini anampatia kila mtu stahili yake.
Ibyo rero bica binjana ku kibazo kigira kabiri Sami yabajije.
Na hiyo mara moja inachukua hata swali hilo la pili ambalo Samuel ameuliza.
Sami, ikibazo kigira kabiri kijanye n'ibintu by'imyizerere n'ibintu byo gucika intege. Ubwa mbere nagomba ndakubarire ngo iyo umuntu acitse intege muri uru rugendo turimo kwizera, haba hari ikintu cyamuciye intege.
Kwa swali hilo ambayo umesuali kuhusu kulegea katika kusubiria, ikiwa mtu amekwisha kulegea, kuna sababu na kitu ambacho kimemwacha amelegea.
Jewe rero ahantu Imana yangiririye ubuntu ni hamwe.
Lakini mimi mahali ambapo Bwana amenitendea neema ni mahali pamoja.
Imana yandinze gucika intege.
Mungu ameniponya kulegea.
Imana yandinze kugira ubwoba.
Mungu ameniponya uoga.
Kandi impamvu ntacika intege ngo nongere ngire ubwoba
Tena kitu ambacho kinaacha nisilegee wala kuwa na uoga,
ni uko nemera umugaba w'ingabo dusangiye urugamba.
kwa maana nimemwamini yule Bwana wa vita ambaye tunachangia vita.
Yesu ndamwemera n'umugabo.
Ninamkubali Yesu Kristo kama Bwana.
Igihe cyose nzi ko ari we akirongoye ingabo ku rugamba, ku rubuga turiko turagwaniraho,
Wakati ninajua ya kwamba yeye ndiye jemedari ambaye anaongoza vita ambapo tuna mapambano,
ntabwo bashobora kwigera ngira n'umunsi umwe cyangwa ngo ncike intege.
siwezi kulegea na kuwa na uoga hata siku moja.
N'umunsi wirabura.
Hata siku moja nyeusi.
Hari amagambo amwe Paul yongeye asubira avugamwo ibijanye n'iki kibazo wambajije.
Kuna mambo mengine ambayo Paulo alirejelea na kwa ajili ya hilo swali ambalo ameniuliza
Mu gice cya 5 c'Abaroma,
katika sura yake ya 5 ya Warumi
mpereye umurongo wa 3 n'umurongo wa 4.
kuanzia kwa shairi la 3 na la 4.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hari ibintu Paulo yibukije abantu by'ingenzi ngaha aya
Kuna maneno ya maana ambayo Paulo amewakumbusha watu,
biduhimiza kutagira ubwoba turi ku rugamba,
yale ambayo yanatutia ushujaa tusiwe na woga katika wakati tunapokwenda kwa mapambano.
kuko iyo umaze kugira ubwoba uri ku rugamba,
Kwa maana unapokuwa na woga ukiwa vitani,
ikintu cya mbere witera ubwoba butuma umuntu yitera icyizere.
kitu cha kwanza uoga inaacha imani inaondoka ndani mwako.
Iyo umaze kugira ubwoba ntuba ukifitiye icyizere ko hari ikintu ushoboye gukora.
Ukishakuwa na uoga, mara moja imani inatoka ya ndani mwako kwamba hakuna kile ambacho unaweza kufanya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ugomba kugira ukwizera gukomeye cyane,
Inabidi tuwe na imani yenye nguvu zaidi,
kuko iyo wizeye bituma ugira ukwihangana,
kwa maana wakati unapokuwa na imani inakuleta kuwa na uvumilivu.
kandi wihangana uko ariko kose bigategereza kunesha urugamba.
Tena ukiwa na uvumilivu katika mambo yote inakujalia kushinda vita.
Muri ibi Paul yongeye avuga ngo kandi iki ni igice cya 5 umurongo ugira 3.
Kwa sura yake ya 5 na shairi lake la 3
Yambwiye ngo kandi ngo si ibyo byonyine, ngo ariko ngo kandi tunezererwe n'amarushwa yacu, ngo kuko tuzi yuko amarushwa atera ukwihangana. Bwana Yesu asifiwe sana.
akasema sio hayo peke yake, inabidi tusimame katika imani yetu, na katika kushindana kwetu inatuletea kuvumilia.
Rimwe na rimwe iyo ijambo ry'Imana hariya muri mu buhanuzi bwa Isaya niho yavuze ngo abo nkunda nzabacisha ngo mu ruganda nk'ifeza.
Na mara moja katika kitabu cha Isaya anasema ya kwamba wale ambao ninawapenda ninawapitiza katika mtihani wa kama vile dhahabu.
Amagorwa rero rimwe na rimwe kuyanyuramo ntimuze mu byanyu ntabwo ari ibintu bibi.
Na nikiyapitia mambo mamoja mamoja kwangu sio vibaya.
Uyigiramo ibintu byinshi, amateso menshi, ukubabara kwinshi, ukwiheba kwinshi, ukuruha kwinshi, ububabare burenze, ibyo byose bikagukomeza mu rugendo rwo kwizera, kuko uba ubona ko wabinyuzemo kandi Imana ikabana nawe ukabivamo, maze bigatuma n'ibindi bije ubwo hanyuma uvuga ati yankijije bya bindi, ndayizeye yuko n'ibi izabinkiza.
Katika haya majaribu unayoyapitia, unapitia kuwa na shida nyingi, matatizo mengi, masumbufu mengi, lakini katika hayo unapoendelea inakuletea kuwa na imani ya kwamba hata niyapitie haya yote, yeye si mtu hata niache, lakini atanishindania.
Aravuga rero ngo ibyo byose ngo bigaca biherekezwa no kwihangana, kwa kwihangana ukaba ari guca guteza umuntu kudatsindwa n'ikigeragezo utitaye ku buremere ubwo aribwo bwose kiba gifise.
Na haya yote yanahimiza mtu ili asiweze kushindwa na majaribu ikiwa yuko pamoja naye.
Si n'icyo cyonyine gusa, mu buhanuzi bwa Yesaya mu gice cya 41 umurongo w'10, Imana yaratubwiye ngo ntugatinye ibintu ngo bitugerageza, ngo bidutere ubwoba. Yavuze ngo witinya, kuko jewe Imana yawe Uhoraho ndi kumwe nawe, nzagushyigikira mu bikomeye byose, uko ariko kose bizaba biri, igihe cyose ugumye wizera jewe nzaba ndi kumwe, nzakurinda kandi uzabinyuramo, uzabikuramo intsinzi uko ariko kose bizaba.
Siyo hayo, hata katika Isaya ya 49 anaendelea kusema, katika yale yote unayoyapitia, mimi nitakuwa pamoja nawe, nitakuwa Mungu wako, nitakushika mkono na nitakutia nguvu na nitakulinda katika mambo yote unayoyapitia.
Mu gice cya 54 cya Yesaya nanone umurongo wa 17 arongera aravuga ngo nta ntwaro n'imwe izategurwa yo kukugwanya izogira ikintu na kimwe kiyivamo, ati jye Uwiteka Uhoraho nzayisambura yose mu izina rya Yesu, kugira ngo urugamba rukomere ko kandi ukinyizera uzatsinda nta nkeka.
Katika shairi la Isaya 51 kwa shairi lake la
Sura ya 44 sura ya 17.
sura 44 shairi la 17 anasema, Katika mambo haya yote unayoyapitia, mimi sitakuachilia, nitakuwa pamoja nawe, nitakuwa mwaminifu kwako na nitakuwa Mungu wako na nitakushindania yote.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mu gice ca 43 umurongo wa 2 irongera nanone Imana ubuhanuzi bwayo bucisha kuri Izayi, iramubarira iti ugende ubabarire, ati igihe cyose bakinyizeye, igihe cyose bakigendera mu kwizera no mu gushaka kwanjye, uti nubwo bazanyura mu mazi ntazabatwara, uti nubwo bazanyura mu muriro ntuzabatwika, uti jewe Uhoraho Imana yabo, ati nije uzabarwanira ibyo byose nzabibakiza kukwihesha icubahiro, kugira ngo bijya byose bikomeye munyuramo, nimwakomeza mugakomeza mwizeye jewe nzabibanyuzemo, n'abatari banzi baze bamenye yuko ndi Imana ihoraho kandi ibashoboza ibintu byose mu izina rya Yesu.
Katika hilo lilo shairi la 47 katika Isaya anasema, hata utakapopita katika maji mengi hayatakugharikisha, hata ukipita kwenye moto hautaungua. Mimi nitakuwa pamoja nawe, nitakutia nguvu na nitakushika mkono, wala hakuna kitu chochote kitakachokudhuru.
So mwanangu Sami, nta kuntu rero naba menya uko kuri kose ko Imana yakunshiriyeho muri iki gitabo gitagatifu, hanyuma ngo mpeze ndagushire ku ruhande nemere ibinca intege ngo ndabyemere. Ndahangana nabyo, hapana kubera yuko mfite imbaraga z'umubiri, kandi urabona ko ndi n'umuntu muto muto cyane, ariko muri Yesu mba mpagaze kandi mba ndi munini muri Yesu. Amen.
Ndiyo maana Samueli, katika haya yote ya maswali ambayo umeyaswali, ukinitazama jinsi nilivyo, sitarejea kwamba mimi ni mdogo ama mimi ni mfupi ama mimi nina umbo wa namna gani, lakini nitapambana nayo kwa maana ya ule ambaye nimemwamini Yesu Kristo anayekuwa ndani mwangu, na nikijua ya kwamba katika yeye atanishindania na nitashinda haya na kuyapitia haya majaribu yote.
Nuko rero uwakiriye Kristo wese,
Ndivyo kwa kila mmoja aliyempokea Kristo,
nuko uwo ari we wese
ndivyo kila mmoja
ashaka kugendana nawe
anayetaka kutembea pamoja naye
agomba kugendera kuri ayo magambo yiwe.
atembelee kwa haya maneno yake.
Nituyakomeza tukayafata mu ntoki, tukayagumya,
Tukiyashikilia na kugangamana nayo,
tukayagira inkoni zo kwitwaza,
tukaichukua kama fimbo ya kutembelea,
nta musozi tutazazamuka,
hakuna mlima utakaotushinda.
nta n'ahamanuka hameze gute tutazoca ngo tugende tugere iyo tugenda.
Hata kwa kushuka bondeni hatutaanguka ama kuteremka.
Amen.
Amen.
Ikibazo cya kane kiravuga ati none pastor, ko muri Bibiliya harimo ingero nyinshi twagiye tubona z'abantu bari bizeye, kandi twumva nyine muri Bibiliya ko bari bizeye, ariko bagera mu kibazo bakaguma bizeye n'ubundi ko Imana izabafasha, kandi icyo kibazo n'ubundi bigaragara ko gishobora kubatwara ubuzima, ariko n'ubundi bikarangira n'ubundi bapfuye, kandi bapfanye no kwizera kwabo, kandi bari bizeye ko n'ubundi Imana izabafasha, ko ntabwo bari bashaka gupfa, ariko n'ubundi bikarangira bapfuye, bari banizeye ko Imana iri buze kubafasha. Nk'urugero nka Yohana Umubatiza n'intumwa za Yesu bose nyine ntabwo bari bashaka gupfa, ariko nyine kubera bari bizeye ko Imana iri buze kubakiza, bikarangira n'ubundi bapfuye. So none wowe ni ikihe kintu, kubera nyine nzi ko usoma Bibiliya, ni ikihe kintu gituma ukomeza kwizera ko icyo kintu n'ubundi kiri bushoboke, kandi uzi ko hari izindi ngero nyinshi z'abo bantu bari bizeye icyo bari gusaba Imana ko Imana yabafasha, n'undi bikarangira birangiye ko batifuza?
Swali lile ambalo linafuata na swali ya kwamba ni kama vile katika Biblia kuna wale ambao waliamini Yesu Kristo jinsi anaweza yote na anaweza kuwashindania majaribu na matatizo wanaokutana nayo. Na katika hiyo huko kuamini, kuna wengi waliendelea kukaza imani, imani atatenda, atatenda, na kwa mwisho wakafa, hiyo jambo na halijatimilika. Ni sawa vile kwa mfano angelielekeza swali ya kwamba kuna wakati Elia aliomba Wakati majaribu alimfikia, mahali ambapo alikimbia, mfalme alituma majeshi akasema, mwende mumshike ule mtu mwenye anasema mvua haitanyesha. Lakini majeshi tayari fikaka, Elia akasema, Baba, shindana nao. Moto ikashuka ikawateketeze. Ilikuwa imani. Sasa swali yake ni kwamba wengine kama vile Stefano anaomba, Baba, ni ushuhuda wako, anataka niwa wananja nipiga mawe, lakini Bwana ruhusu, Mungu anaruhusu, anampiga mawe na anakufa. Japokuwa kwa Elia moto ilishuka ikawateketeza, lakini akaona mbingu inafunguka Stefano na wakampiga mawe na akafa. Sasa hapo hiyo imani ya kusukuma mtu kiwango kia hivyo pale ndio kwenye Samueli anapenda ajue. Kwa hiyo imani, Mungu ni yule mmoja aliyeshindania Elia, Mungu ni yule mmoja aliyeruhusu Stefano wampige na mawe na afariki.
Mu gitabo c'Umubwiriza
Katika kitabu cha Mhubiri
igice cya 3,
kwa sura yake ya 3,
Bibiliya itubwira ko ikintu cyose kigira igihe cyacu.
Biblia inatushuhudia kwamba kila kitu chochote kinakuwa na muda wake.
Nigeze sangira inyigisho namwe ngaha muri iri torero
Nimewahi kuchangia mafundisho nanyi kama vile kanisa la Mungu
rivuga ku buzima bw'abandi mu buzima bwacu.
yanayosema kwa maisha ya wengine katika kuishi kwetu.
Ubuzima bwanje bugizwe n'abandi,
Maisha yangu yanafanywa na wengine.
atari abandi jewe nta kintu na kimwe nakwimarira mu buzima bwanje.
Kama sio wengine, mimi siwezi kujiwezeshea kitu chochote katika maisha yangu.
Amen.
Amen.
Icyo nshaka kuvuga ni iki mu kwishura ikibazo cyawe?
Lile ambalo nataka sema ni nini kwa kujibu swali lako?
Nibyo abadutanguriye baratanguriye twarabibonye.
Wale waliotutangulia tuliwaona.
Hari umuntu aherutse kutwigisha ku bijyanye n'umunyu w'isi,
Kuna mtu amewahi kutufundisha kuhusu chumvi ya dunia,
bisobanura ngo tugomba kuba ibyitegererezo ku bandi bantu.
ambayo inamaanisha kwamba inabidi tuwe vielelezo kwa wingi.
Nk'uko Bibiliya bivuga ngo umuntu agira igihe cyo kuvuka akagira n'igihe cyo gupfa,
Jinsi Biblia inavyotushuhudia kwamba kuna mtu ana siku ya kuzaliwa na siku ya kufa,
akagira igihe cyo kwishima no kubabara,
anakuwa na muda wa kufurahi na wakati wa kulia,
akagira igihe cyo gukora no kuruhuka.
anakuwa na muda wa kuchoka na muda wa kupumzika.
Ni nako naba uko umaze kubivuga twabonye abizeye kare uko ibintu byabagendekeye.
Na ni vile unavyotoka kuyasema, tuliona wakale jinsi katika imani jinsi yalivyotembea kwao.
Ndabizi yuko nzapfa.
Najua jinsi nitafariki.
Nico gituma umwanya ngihagaze ngaha hejuru,
Ndio maana muda ningali ninasimama mahali hapa,
nk'uko Paul yabivuze ngo turwanire kurwana intambara nziza,
jinsi Paulo alivyoshuhudia na kusema tupige vita vizuri.
nifuza umwanya muto kubera sinzi igihe nshigaje ngaha ku isoko kingana.
Ninatamani muda mchache, kwa maana sijui muda wangu kama una kiasi gani.
Mugabo nifuza ngo ubu mwanya ngihagaze,
Ninatamani huu muda ambao ningali nasimama,
isengesho senga Imana n'iry'uko yankoresha
ombi langu ni kwamba ili Bwana akunitumikishe, anipe nguvu
ikampa imbaraga kugira ngo ndakubere icyitegererezo,
ili niwe mfano kwako.
unyigireho ibyo ushoboye kunyigiraho by'akamaro,
Ujifunze kwangu yale ambayo utaona ni kwako ya maana,
kandi ibyiza by'akamaro uzanyigaho
tena yale ya maana ambayo utajifunza kwangu,
nawe ko wabishimye ubona yuko hari akamaro byagize mu buzima bwawe, nawe uzogerageze ubikorere abandi.
nao ukiyafurahia na unajua kwamba yana maana katika maisha yako, itakubidi nao uyafunze wengine.
Ibi biri mico ibiri.
Hii iko kwa aina mbili.
Ba Eliya, Eliya Imana yaraje imutwara ari muzima.
Eliya, Mungu alikuja na kumchukua akiwa hai.
Paulo imbere y'uko aba Sawuli yaragiye arivayanga, ibintu birakomera, mugabo birangira Imana imukuye muri kwa kwivayanga, imukuramwo aronka agakiza gasesuye. N'ubu ibintu byinshi twiga muri iki gitabo niwe twigiraho.
Paulo wakati alikuwa angali Sauli alipitia katika machafuko mengi ambayo alijichanga ndani na yalitosha ndani mambo mengi ambayo yale ambayo tunajifunza kwa siku hizi.
Aburahamu nuko byamugendekeye.
Abrahamu ndivyo alivyokuwa.
Abo bose ni abantu babaye intwari, babaye abahizi mu by'Imana no mu kwizera Imana.
Hao wote walikuwa mashujaa katika imani kwa kumwamini Mungu.
Kandi tukabona yuko nubwo bo baragiye barabisiga, mugabo mu buzima bw'umwuka twebwe dusigaye, nubwo batakibibona, kubera ko twigira ku mico myiza y'agakiza badusigiye, bidufasha gukora ibihesha icyubahiro izina ry'Imana, kandi nabo ubaho bari niko barushirizaho kubyambikirwa amakamba gusumba.
Jinsi walivyotembea katika mambo hayo, wakawa mashujaa katika imani na wakaendelea kuhimiza imani zao. Ndivyo walivyo mahali walipo, wanaendelea kuyapokelea zawadi wakati nasi vile tunapopata mafundisho kupitia haya walioyapitia.
Igihambaye rero si igihe nzabaho,
Kitu cha ajabu sio muda ambao nitakuwa,
ahubwo igihambaye ni muri iyi minsi mike y'igihumeka namariye iki abandi.
lakini jambo la maana ni katika muda huu ambao ningali napumua pumzi ya uhai, nimekuwa kitu gani mbele ya wengine?
Kuko ijambo ry'Imana ritubwira ko iyo dupfuye tugapfira mu kwizera,
Kwa maana neno la Mungu linatuambia wakati tunapokufa katika imani,
tuvuye mu mibabaro yo ngaha mu isi,
tunatoka katika shida za hapa ulimwenguni,
ariko kubera ko twapfiriye mu Mwami wacu Yesu Kristo,
lakini kwa maana tumefariki katika Yesu Kristo,
dusangira nawe ukuzuka,
tunachangia pamoja naye ufufuko.
agahita tujana hahandi yagiye kudutegurira.
Papo hapo anatuchukua mahali pale ambapo alikwenda kutuandalia.
Igihe Imana ivuga iti ivyo naguteguriye gukora wowe birangiriye ngaha, noneho rero ngaheza nkagenda nzi ngo aho nagejeje n'aho ubwenge bwanjye bwagejeje, ibyo Imana yashoboje narabikoze, ariko nagwanye urugamba rwiza.
Wakati ninapofika muda ambapo Bwana ananiambia kwamba muda wako unakwisha, ananichukua na kunipeleka pale, nitakwenda na imani nikijua ya kwamba nimevipiga vita vizuri
Aho ni mu nzira nziza.
katika njia iliyo nzuri.
Ariko hari n'abandi nabo babaye ibyitegererezo mu nzira mbi,
Kuna wengine ambao walikuwa vielelezo katika njia mbaya,
kandi nabo Imana ishaka yuko tubyigiraho,
tena nao vile vile Bwana anahitaji tupate mafundisho kwa hao,
kugira ngo tumenye ko kwizera kutagira ibikorwa byiza kuba gupfuye.
tujue ya kwamba hata imani isiyokuwa na matendo mazuri inakufa.
Ibyo turabibona ku mwami Salomo.
Hayo tunapata kwa Mfalme Salomono.
Imana yamukoresheje ibintu bikomeye, yanditse ibintu byinshi mu Izaburi,
Mungu alimtumikisha ya ajabu, aliandika vitabu vingi katika Zaburi,
indirimbo zimwe z'agahinda kenshi cyane,
nyimbo zake zenye huzuni sana,
ariko yaravanze, yaravangiwe cyane,
lakini alichanganyikiwa sana
kugeza aho n'uguheza kwiwe kwabaye kubi cyane.
jinsi mwisho wake ulikuwa mbaya zaidi.
Ni byiza rero yuko iyo turi muri uru rugendo rwo kwizera
Ni vizuri tukiwa katika safari hii ya imani
tugomba kumenya yuko byose Imana yadushiriyeho.
tujue yale yote Mungu aliyapangilia na yaandaa.
Abo twigiraho
Wale ambao tunajifunza kwao,
tubigireho ibizotujana mu ijuru,
tujifunze kwao vile ambavyo vitatupeleka mbinguni.
ibyo tubona bizotujana mu muriro
Yale ambayo tunaona yanaweza kutupeleka jehanamu,
tubihe umugongo, kuko twarabonye yuko byose bishoboka.
tuyapatie mgongo tukijua ya kwamba yote yanawezekana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Gutyo bizatuma tudacika intege ngo ni ukubera yuko abadutanguriye, ngo none ngo ko bitagenze uku n'uku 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 n'uku. Buriya twebwe tumenya aho abantu bakorera ibyaha, ariko ntitwigera tumenya aho babyihanira hariho.
Na hayo hayatatulegeza kusema mbone na wale ambao waliotangulia katika imani wengi walikufa wakisubiria, lakini tunajua mahali watu wanatendea dhambi, lakini hatujui mahali ambapo wanakwenda kutubu.
Kandi nanone urugero cyangwa agaciro k'imirimo twakoze, twebwe nta gipimo cyo kubipimisha tugira, ako n'akazi k'Imana yo mu ijuru.
Tena jambo lingine ni kwamba katika yale watu wanayoyatenda, Hatuna hiyo kipimo ya kupima yale ya kila mmoja yale anayoyatenda, lakini anayekuwa na kipimo ni Mungu ambaye atakayetimiliza yote huko juu mbinguni.
Nico gituma ijambo ry'Imana ritubwire ngo dukomeze tugira ineza tudatoranya,
Ndiyo maana neno la Mungu linatuambia katika kutenda mema tusichoke,
kuko byose ari iby'Imana yaturemye.
kwa maana yote ndiye Mungu aliyeandaa.
Uko tubikorera muri barya bamwe bamwe bose batabyishoboreye,
Yale ambayo tunayatendea hata kwa wale wasioweza,
ngo sibo tuba turiko turabigirira,
sio wale ambao tunayatendea,
ngo tuba turiko turabigirira Data wo mw'ijuru,
tunayatendea Baba aliye mbinguni.
kandi uwo wa munsi uzagera niwe azanaduha ibihembo.
Tena kwa muda wake ndiye atakayetupatia malipo.
Imana ibahe umugisha.
Mungu awabariki.
Ikibazo cya nyuma kiravuga biti: ese birashoboka kwizerera undi muntu utizeye?
Kwizera iki?
Oh,
Mimi sijasikia swali vizuri.
Si nk'urugero ukaba nkanjye, tuvuge nk'urugero nkaba ndwaye nangwa mfite nk'ikibazo runaka ariko ntizeye ko bishoboka. So birashoboka ko nkawe wewe wanyizerera ko icyo kibazo gishoboka, mbese nyine kubera baravuga ngo usabe wizeye birashoboka. So nongega nta kwizera mfite, birashoboka ko wewe wansabira wizeye wewe ko biri bushoboke ari uri gusabira kandi njye ntizeye?
Swali ni kwamba ikiwa mimi nina tatizo linalonisumbua na wewe unakuja kwa kuniombea mimi, inawezekana uko kuomba kwako kunitendee muujiza, ijapokuwa mimi ambaye nina tatizo sina hiyo imani kwamba kuna muujiza unaweza kufanyika.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu abigishwa biwe baramubajije
Yesu wanafunzi wake walimuuliza,
ngo abahiriwe ni bande?
alisema wana uheri ni wanani?
Ugiye muri Matayo 5 kuva ku murongo wa 2 kugeza ku murongo wa 13,
Katika Mathayo sura ya 5 kwa shairi lake la pili kufika kwa mstari wake wa 5,
yaravuze ibintu byinshi cyane,
alizungumza maneno mengi zaidi.
ariko muri ibi byose ikintu cy'ingenzi gusumba ibindi byose,
Lakini katika haya yote jambo muhimu kuliko hiyo mengineyo,
yababwiye ngo barahiriwe abantu bababaye,
alisema wana uheri watu, heri wenye matatizo, wenye shida,
wenye waliteseka, kubera yuko ngabo oye bazahozwa.
wanaoteswa, kwa maana ndio watakaovutwa machozi.
Ntabwo tuzahanagurwa amarira tutarize.
Hatuwezi kupanguzwa machozi yale ambayo hatukuyalia.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukwizera
Imani
ni uko umuntu umwe wese ku giti ciwe.
ni kila mmoja kwa binafsi.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Iki ndakibabarira mu mice ibiri.
Hayo nitawafasiria kwa aina mbili.
Icya mbere kirasa n'ico tuvuyeko mu kanya.
Ya kwanza inafanana na ile ambayo tumetoka kutafakari.
Kwizera nta muntu yakwizerera uwundi ngo bikunde,
Imani, hakuna yule ambaye anaweza kuamini kwa ajili ya mwenzio kusema ya kubali.
ariko ukwizera kwanje kurashobora gutuma nawe wizera,
Lakini imani yangu inaweza kuacha na wewe unaamini
ni ukukwerera imbuto nziza,
wakati na kuzalia matunda mazuri.
nkakwereka uwizeye ubuzima bw'uko bukwiriye kugenda uko ariko,
Ninakuonesha jinsi yule ambaye anaamini jinsi maisha yake yanaweza kuwa
n'ico bushobora kukugezako ico ari cyo.
na yale ambayo unaweza kuyafikia.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ibi nanone dusubiye muri ca gitabo c'Abigalatiya mu gice ca 6,
Na hivi tukirejea katika kitabu cha Wagalatia kwa sura yake ya 6,
ngira niho no guha inyishu itomoye neza y'ico kibazo.
na ni hapo ninaweza kupata jibu ya hilo swali.
Paulo arababwira ab'i Galatiya muri aya magambo
Paulo akawaambia Wagalatia katika maneno haya,
ngo mwakirane imitwaro,
pokeeni mizigo,
mushitse mutyo ibyagezwe na Kristo.
timizeni hivi maagizo ya Kristo.
Ngo umuntu ntiyumvira ko ari agakomeye
Yule ambaye anajisikia kwamba ana nguvu
ngo kandi ataco amaze,
tena hawezi chochote,
ngo aribesha.
anajidanganya.
Ngo ariko umuntu wese asuzume igikorwa ciwe,
Lakini kila mmoja achunguze matendo yake,
ngo niho azabona ico yirata umutumba bwite atari kubw'uwundi.
ndipo atakapopata la kujisifia isipokuwa kwa mwingine.
Ngo kuko umuntu wese azokwiyikorerera umutwaro wiwe.
Kwa maana kila mtu atauchukua mzigo wake.
Ngo ntimuzimire,
Musiregee,
Imana yo ngo nticokorwa,
musidanganyike, Mungu hazihakiwi.
kuko icyo umuntu abiba cyose arico azakwimbura.
Kwa maana apandacho mtu ndicho atakachovuna.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nta muntu n'umwe ashobora kwizerera uwundi ngo bikunde.
Hakuna yule ambaye anaweza kuamini kwa nafasi ya mwingine kusema yakubali.
Umuntu umwe wese agomba kwizera ku giti ciwe.
Kila mmoja na inambidi kuamini kwa yeye mwenyewe binafsi.
Yohani 3:16
Yohani 3:16.
ngo Imana yakunze abari mu isi bose
Mungu aliwapenda walimwengu,
urukundo rumwe rutagira uko rungana,
upendo usiokuwa na mpaka,
ngo kugeza aho ibahebera umwana wayo w'ikinege,
wakati alipomtoa mwanawe pekee,
ngo kugira umwizera wese
ili amwaminie wote
ngo azabone ubugingo budahera.
awe na uzima wa milele.
Amen, amen.
Amen. Amen.
Ukwizera rero ni ukwa buri muntu, ukamenya gusa Imana wizera.
Imani ni ya kila mmoja kujua umemwamini nani.
Twebwe abandi icyo dusigara dukoreranira gusa ni ukwereranira imbuto nziza.
Sisi binadamu inayobidi kwetu tu ni kuzaliana matunda mazuri.
Abatarizera tuzabafasha kuza mu gakiza ngo bizere bivanye n'imbuto nziza turiko turaberera,
Wasioamini watakuja kwa imani kupitia matendo yale ambayo wanaotazama kwetu,
kubabera ibyitegererezo
kuwa vielelezo kwao,
byerekana ko yuko twizeye,
kuonesha kwamba sisi ambao tumeamini,
kugira ngo nibabona uko abizeye tubayeho n'ibyo dukorera abatarizera, nabo bize bibahe imbaraga zo kwizera nk'uko twizera babikorera abandi.
ili wanapotazama sisi ambao tumeamini yale matendo tunayowatendea wale wasioamini, ili nao wavutwe na hayo, nao wapate kuamini na kuyatendea wengine.
Imana yaradukunze iri mu ijuru,
Mungu alitupenda akiwa mbinguni,
ariko birangirije ngaha mu isi.
lakini anatimilikia hapa ulimwenguni.
Emmanuel mu bantu
Emanueli kati ya watu,
araza, iraza ibana natwe
akaja akawa pamoja nasi,
kugira ngo ibikure mu magambo no mu mwuka,
kusema ayaondoe katika maneno na katika kiroho,
ibishyire mu bikorwa.
ayaweke kwa matendo.
Agiye yasubiye inyuma, yasize adusigiye umurage
Alipoondoka alituachia ahadi,
ngo muze mukundane nk'uko nanjye nabakunze,
akasema mupendane ninyi kama vile nilivyowapenda,
mukoranire ibyiza nk'uko nanjye nabibakoreye.
mtendeane mema kama vile nilivyowatendea,
Ntimuze mubibwirane gusa mu magambo.
msiyaseme kwa maneno.
Nanjye ndi Imana yanyu navuye mu ijuru,
Mimi ni Mungu wenu niliyetoka mbingu
ndamanuka ngaha hasi muraza murambona.
nikashuka hapa ulimwenguni mkanitazama.
Narabigishije, abagwayi ndabasengera barakira,
Nimewafunza wagonjwa, nimewaombea wakapona,
n'abari bashonje ndasengera imigati n'amafi ndabagaburira bararya.
na waliokuwa na njaa nikawaombea mikate na samaki walikula.
Umuntu rero ntazaza kugana afise ikibazo
Hakuna yule atakayekuja na tatizo.
ngo umubwire ngo icyo ubwiye ngo ndacyumvise, ngo reka rero dusenge.
Hautamwambia mwenzio, nimekusikiliza shida yako, acha basi tuombe.
Noneho uzamusengera mu masengesho yawe, umureke yakakubwira ko ashonje. Ibiryo muri firigo wifise ngaha gusanze mu rugo, nta n'igera amazi yo kunywa wamuhaye, yakubarura amubwiye ngo dusenge hamwe, murasenga, icyo umubwira ngo bayi nagasaga, uwo wamufashije nyene, ako ntabwo ari agakiza.
Hapo utakapomwombea amekuonyesha shida, lakini haumpatie Hitaji ya haja yake, una vitu katika friji na unamaliza kuomba, unasema basi ondokeni, tumemaliza kuomba.
Ako si agakiza, urwo ni urujijo.
Huo sio wokovu, hii ni kuacha mtu katika tatizo.
Aja kubwira ikintu aguhaye, akubwisha ibyo afise, kandi kumbure wari ufise uburyo, ari amafaranga, ari ibintu biri mu nzu wari kumuha, ari iki. Murarangije ati reka rero dusenge, hanyuma muce musezerano muherekeze, ati nakagaruka nagasaga bayi. Urahejeje nyene, wamweretse ingene umuntu akijijwe, uwufise agakiza ingene yakwegera uwundi atarakagira, nuko nyene warangije.
Amekufikia na shida yake, labda una pesa na alikuwa anahitaji ya tatizo la pesa ambalo limemsumbua, lakini haumpatie chochote. Unasema basi nimesikia shida yako jinsi unahitaji, lakini basi acha nikuombee tu, basi uende na Mungu atakusaidia tu. Hapa hakuna kile ambacho umemsaidia, lakini unamwacha katika wasiwasi.
Agakiza rero uburyo tugomba kugahana no gutuma abandi bizera kubera twebwe, ni ingene abakakiriye bavuga ati tukarimwo, abatarakaronka tuzakabazanamwo. Bivanye n'iki? Bivanye n'ingene twabereye imbuto nziza twebwe twakaronse, bakazovuga ati kagakiza kurya nanje senga Imana ngo izokampe kugira nanje nzakageze ku bandi. Imana ibahe umugisha mwese mu izina rya Yesu.
Wokovu tutaileta kwa wengine kupitia yale ambayo tunawaonyesha katika matendo, na ni hayo.